Utakuwa ni uongo Yammy kama utakuja kutuambia hapa mimi sijai kumpenda msanii yoyote wa Bongo Flava, sijai kuwa natamani msanii yoyote.
Mtaje yeye.
Ndio maana nataka no.
Umempenda yeye. Arizike.
Yaani naomba uniambie ni msanii gani ambaye ukimuona unatamani kwamba huyu yuko kwenye au okay, ngoja nifupishe maneno. Unajua mimi nakuwa na maneno mengi. Wewe unapenda mwanaume type gani?
Yeyote, mwanaume yeyote.
Ah, Yammy.
Unajizolea.
Yeyote. Awe tu
Unajua ma DJ wa Wasafi.
Yammy.
ana mapenzi ya kweli, anipende vizuri, anitunze, anidekeze, yeyote hata akiwa mzee mimi sawa tu.
Yuko amejikita kwa wazee huyu jamaa.
No, no. Lakini mwanaume yoyote ili mradi tu mimi anipende vizuri.
Ah, kupenda akudekeza, ikudekeza.
Amdekeze, umeisikia hiyo?
Anidekeze, anitunze.
D Voice unasikia vitu wewe. Unakuwaga unaleta mambo ya singeli kwenye mahusiano. Mac Voice kule utapata.
Ah ah.
Paka hapa sasa hivi pale unapata.
Ngoja niongee kitu kimoja. Unajua mimi ni mdogo wangu na anaongea pointi nzuri sana. Kwa yeye msanii wa kike. Ngoja ngoeleshe sasa. Yuko sawa.
Kwa ni ndo muhuni. Yaani huyo ndo ni muhuni.
Ah, Baba Levo
Unajua neno muhuni maana yake ni mtu ambaye hajaoa.
Baba Levo.
Si ndio nasema
Baba Levo.
Wote hapa wauni.
Baba Levo.
Hajaona, hajaolewa.
Unaelewa, umesikia? Yammy, uko sawa. Naelewa unachoongea wewe, uko nini? Uko sawa.
Niko sawa.
Wewe mwanamke afu unafanya muziki. Kwa hiyo ukijirahisisha tu kwako ni mbaya. Nenda msimamo wako huo huo, fanya muziki wako, mashabiki zako wakupende hivyo hivyo, atokee mtu ambaye ata kweli utumie ustaa wako kwa faida, kama atakutaka na wewe akufanyie vitu vya msingi.
Ataweza.
Kwa hiyo mimi nakuunga mkono kwa hilo. Kuwa na msimamo, uachana na Baba Levo.
Shukrani.
Unaelewa?
Sasa sisi tunatumia eti asante kana kodo.
Asante. Sasa jamani, nimepewa ushauri mzuri nisishukuru.
Sasa huyo nikwambia huyo Mac Voice. Huyo Mac Voice huyo nitakupa siri zake hapa hapa.
Baba Levo. Baba Levo,
Yaani yeye unasikia ushasikia kwa Kiha.
Turudi kwenye mziki na event ya kesho.
Ya, ushasikia kwa Kiha mtu akisema kujigemla. Unajua kujigemla kwa Kiha? Ni wewe binti unahamia kwa bwana bila kuolewa. Unakuwa umejigemla. Umeelewa vizuri? Sasa hako ni kama mtu kwa kujigemla.
Umefanya nini? We Baba Levo, we Baba Levo.
Mac Voice.
Baba Levo, acha mambo yako bwana.
Sema mimi niseme kweli Mac Voice. Wewe na Yammy mnaendana. Huyu D Voice ni mrefu sana jamani.
Mdogo wangu.
Ah, anajipigia pande.
Sasa ujue kwa bahati nzuri kidogo sisi mbegu za mitume tunaga mtume mfupi duniani.
Kweli.
Kwa hiyo sisi yes, na hatuwezi tukawa fupi,
Afu hamwezi mkawa refu wote.
Ajite.
Lazima mmoja awe mwingine awe hivi.
lazima kidogo.
Kwa hiyo wewe unafaa.
No, no, no. Uzuri yeye mwenyewe Yammy kasema atambula, sio wanaume wote tunamtaka Yammy na sio wanaume wote watamuoa Yammy. Kuna wanaume wengine wanawake zao wanawapenda tofauti.
Ya, ni kweli.
Unaelewa? Hizi nyingine. Unajua kama Baba Levo ukimtaka Yammy sasa hivi ni tamaa, kwa sababu una mkeo ambaye tayari unampenda.
Hiyo ni kweli.
Ni kweli.
Sisi ni watu
Kwa hiyo
Anachepuka kila siku
wa tamaa.
kama bibie mwenyewe Yammy
huyu.
Wapi?
kasema hiyo, lakini sasa kama yeye mwenyewe
Kila siku unachepuka.
Ya, mimi nina tabia nzuri bana.
kasema atatamani apate mtu atakayempenda zaidi, ni vizuri.
Na amesema napenda wazee.
Lakini pia Mwenyezi Mungu anasema lakini pia Mwenyezi Mungu anasema jisaidia kusaidia.
Sijasema napenda wazee.
Kwa lazima pia uzingatie, ukisema nakaa nasubiri Mungu aniletee, Mungu ana kazi nyingi za kufanya. Kuna watu huko wanapambana vita.
Yammy, role model wako katika waimbaji wa kike ni nani ambaye ulikuwa unamtazama kabla hujaingia kwenye game?
Kwa lazima utafute.
Kabla sijaingia.
Sogea karibu na mic, sema ni Zuchu sinajua.
Jamani.
Alikuwa anaimba kama.
Nilikuwa kwa zamani sana Raisi hapa katikati hapa Nandy bosi wangu na Zuchu, unajua kipindi kile ndo alikuwa mabinti wengi tulikuwa tunawafuatilia Nandy na Zuchu sana.
Wow.
Yeah.
Ya, kwa ndo hivyo tulikuwa tunawafuatilia sana.
Umeona?
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.